Ndugu zangu wa Afrika, ndugu zangu watanzania, leo tupo Burkina Faso juu ya kumzungumzia Captain Ibrahim kwa yale maendeleo anayoendelea kuyafanya pale Burkina Faso. Captain Ibrahim kajenga kiwanda cha kutengeneza simu pale Burkina Faso. Kwa hiyo ni taarifa nzuri juu ya Afrika. Anyway, Captain Ibrahim leo kashatengeneza kiwanda cha simu vile vile, lakini tukikumbuka kipindi cha nyuma, nafikiri hata miezi miwili mitatu hajafika, aliweza kutangaza kwamba ametengeneza gari la umeme kutoka pale pale Burkina Faso. Yaani si kusema kutengeneza, yani kiwanda chake kipo pale Burkina Faso. Tena gari lake likiwa lina uwezo wa kuchukua chaji ndani ya dakika 30. Kwa hiyo sisi Waafrika tusijidharau, cha kwanza tuseme hilo. Afu tuseme tunaweza. Japokuwa si viongozi wetu wanatupuzia. Viongozi wetu hawachukui jukumu la kuchukua vijana kwenda kujifunza nchi za nje. Na wachukulieni mfano mmoja. Urusi teknolojia yake iko juu sana. Kwa hiyo nafikiri kuna nchi ambayo ilitokeaga na sikumbuki, nimesahau kidogo, lakini ilichukua wanafunzi wake ikawapeleka Urusi kwenda kujifunza kutokana na teknolojia iliyopo pale Urusi, ilikuwa ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo vile vile Captain Ibrahim alipoenda Urusi kwenda kukutana na Putin, aliweza kumwambia Putin kwamba yeye kitu anachokitaka ni kuchukua vijana waje kujifunza teknolojia hapa Urusi. Kwa hiyo na sisi tunawaambia viongozi wetu wa Tanzania, tuacheni majungu. Ni jukumu letu juu ama viongozi wa Afrika, ni jukumu letu sasa hivi ni kuchukua vijana waende wakasome huko nchi za nje, wajifunze madini kazi yake. Sisi tuna madini lakini hatujui jinsi vinavyotengenezwa vile vitu kupitia hayo madini. Tuna rasilimali za kutengeneza magari, tuna rasilimali za kutengeneza simu, tuna rasilimali za kutengeneza makompyuta, lakini hatujui vinatengenezwaje. Tunabaki kuwa tunauza kila siku rasilimali zetu, tunaenda huko nchi za nje, wanaenda wanatengeneza magari afu wanatuuzia bei ya gari, bei ya juu. Kwa hiyo ni jukumu la kusema sasa viongozi wa Afrika ni kuchukua vijana waende wakasome huko Ulaya, alafu wakitoka kule waje wafungue mashule hapa Afrika juu ya kusoma vitu vyetu, kusoma sayansi. Tunachokitaka sasa hivi ni dunia ya sayansi sasa hivi. Kwa hiyo ni juu yetu kufanya hivyo kama anavyofanya Captain Ibrahim Traore huko Burkina Faso. Kwa hiyo.